Hakika mwanamuziki Diamond akiamua kulipambania jambo basi huwa analipambania jambo na kuhakikisha linakaa sawa kwa nguvu zake na kwa kutumia juhudi zake mpaka hicho kitu kinakuwa kikubwa. Siku 7 zilizopita alimtambulisha mwanamuziki Zuchu kama msanii mpya katika lebo ya WCB Wasafi, na mwanamuziki huyo tayari ashaachia ngoma kadhaa pamoja na EP. Aliachia track ya kwanza ambayo inaitwa Wana ikiwa na viewers milioni 2 katika mtandao wa YouTube. Just imagine, msanii mpya ndani ya siku 7 amepata viewers milioni 2 katika video yake ya kwanza. Lakini pia baada ya siku kadhaa akaachia EP ambayo ina track kama 5 na inafanya vizuri mpaka sasa hivi, na ameachia video nyingine ya pili ambayo ndani ya masaa 5 ilipata viewers 100,000. Lakini ndani ya siku 7 hizo pia Diamond amempambania Zuchu na ameweza kupata shavu katika kampuni ya Pepsi ambao sasa hivi wana promote kinywaji chao kipya ambacho wanakipromote kwa jina la Pepsi Max. Kuna mastaa kibao ambao wamepata shavu pia kama kina Jacqueline Wolper, Romy Jons, Babu Tale, kina Kalito Samaki, kina Sallam SK, kina Mose Iyobo. Lakini pia Zuchu ambaye ni mgeni kabisa kwenye game ya muziki wa Bongo Flava na amepata shavu na amepata nafasi ya kuwa moja kati ya mabalozi wa Pepsi Max ndani ya siku 7. Tayari ashaanza kuvuta mkwanja na kuhakikisha mambo yake yanakuwa sawa. Hizi zote ni juhudi za management na kumpambania kijana wao mpaka sasa hivi amefikia level kubwa ambayo watu wanamfahamu na nafikiri atafika mbali sana na mwenyewe akiongeza juhudi kama jinsi ambavyo bosi wake siku zote anampambania.